Mtangazaji wa Citizen TV wa siku nyingi ambaye pia watu wengi tu zaidi wanafahamu kama Lulu Hassan, ambaye pia sasa hivi tu tayari tu ameweza kuanza kampeni za kwake za kiti cha Mvita, ama tu inasemekana kwamba Lulu Hassan ambaye pia watu wengi wanafahamu kama mtangazaji anataka kuwa tu MP wa Mvita kuweza kuvai 2027, kitu ambacho pia kinaendelea kuzua reaction nyingi pale katika mitandao za kijamii, kwa sababu tu tumeweza kumuona katika videos fulani ambazo pia anaendelea tu kushare pale katika mitandao za kijamii akiengage na wananchi kule Mombasa, haswa tu eneo bunge la Mvita ambako pia anatarajiwa kwamba atakuwa anasimama kama MP. Kumbuke tu pia Lulu Hassan ni mtu wa karibu sana wa Mheshimiwa Joho ambaye pia alishawahi kuwa gavana wa Mombasa, na huenda tu labda pia atakuwa anapata support kubwa kutoka kwa Joho ambaye pia anajua siasa nyingi sana za kule Mombasa, kwa sababu ashawahi kuwa mbunge, anashawahi kuwa gavana wa Mombasa, na pia tu akaweza kumsaidia sasa gavana wa sasa hivi kuwa gavana wa Mombasa pia. Ana huenda tu pia inasemekana kwamba ni mmoja wa watu ambao pia wameweza kumsukuma Lulu Hassan kuweza kukua MP Mvita. Na tayari tu message ambazo pia zinaendelea kusambaa pale katika social media, inasemekana kwamba Lulu Hassan tu atakuwa anaacha kazi yake hivi karibuni ama mapema mwaka huu ili tu kuweza kufocus na kuendelea katika kampeni zake ambazo pia anatarajiwa kuwa MP wa Mvita. Atakuwa anaacha kazi yake pale Citizen TV kwa sababu mara nyingi zaidi watu wanamuona sana wakiwa pamoja na mume wake Rashid Abdalla katika Mpashe ama Nipashe, lakini inasemekana hivi karibuni atakuwa anaondoka ili kuendelea tu na shughuli zake za kujitafutia kura kikamilifu kule Mvita, kwa sababu tayari tumeweza kuona kazi ambayo pia anaendelea kuifanya kule. Tuliweza kuona Rashid Abdalla Cup ikiweza kuchezwa kule Mvita ili tukuweza kujaribu tu kuongea na vijana wa kule ili kujaribu kuwaleta pamoja, kujaribu kutafuta kura ambazo pia atakuwa anaingia kikamilifu 2026, kwa sababu siasa zinataka muda mwingi sana katika ground, na huenda tu ni kitu ambacho pia kimeweza kumlazimu kwanza aweze kutoka Citizen TV ili kuweza kugombea kiti cha Mvita kule Mombasa 2027. Ni issue ambayo pia tutakuwa tuna follow kwa undani zaidi kuweza kujua watu ambao pia watakuwa wanajitokeza kugombea kiti cha Mvita kuweza kubishana na Lulu Hassan katika Udaku 254. Tunakupatia story ambazo zina trend mitandaoni. Una make sure umesubscribe kwenye YouTube channel ya.
Baby wa baby.
Now.
Alafu huyu ni baby.
Mixed the what's it called, Blue Band and
Mafi, Mafi, Muskla.
You know what? Yeah, this is it.